Mara kwa mara anamkariri, anamrejelea, ambaye imamu wake ni al-Akh Ali. Al-Akh Ali. Sio vizuri, hana shida nao. Na kuna sauti nyingine anamtaja yule wa Mombasa, yule wa Lamu, yule nani? Sharif msema Muhammad Sharif ni Al-Baydi. Sema Sheikh. Sema vizuri Sheikh. Wakati huo huo hawa masufi makhurafi kwa anasema mashekhe al-akhi, lakini sasa ngoja wataja Ahlus Sunna wal Jamaa hajawira. Angalieni mizani hawa watu leo mtu mna alivyo. Anakuwataja Ahlus Sunna wal Jamaa, umesikia anasema Sheikh Yahya. Umesikia anasema yule siku moja. Haya, hawa masheikh wengine wa sunna, umesikia masheikh? Yanasema tu hajawira. Sema vibaya, tukana maneno mabaya mabaya, mengine mambo binafsi, mengine Allahu musta'an. Lakini tuwasema hawa kina Muhammad Ayub, Sheikh Muhammad Ayub. Jamani, kuna sunni gani, salafi wa gani wa namna hii? Tunafahamu hizi ni alama za watu wa bid'a. Kuwapenda na kuwaadhimisha watu wa bid'a na kuwatweza, kuwasema vibaya, kuwachukia watu wa sunna, hii ni alama ya watu wa bid'a. Waila tuambie ni misingi ipi anayoitumia wakina Bidhi ni mashekhe. Ile Bidhi huko na Sharifu Muhammad Sharif Bidhi huko Mombasa, Lamu, anamuita shekhe kwa sauti yake tunaona anasema hivi. Hao huko wanaita mashekhe Muhammad Ayubu na yule akhi huyo anayemwita al-akh, imamu msikiti Makhurafi BAKWATA huyo al-akh. Wakati wao wakimuuliza hasa je, Ahlus Sunna hajawira. Misingi ipi anayoitumia kuadhimisha hao hata katika jina? Na salaf wanasema imenukuliwa ijma ya kutoa adhimisha watu wa bid'a, kutoa adhimisha watu wa bid'a, bali kuwasema vibaya, bali hata kuwasema pembeni si ghiba watu wa bid'a. Alqadhu laysa bighibatin fi sittatin mutadhallimin wa mu'arrifin wa muhadhirin wa mujahirin fisqan wa mustafti wa man talaba al-i'anata fi izalati munkar. Mutadhallim, mtu wa bid'a mubtadi ama amezua, amekuja na bid'a, huyu hataji wala karama, haadhimishwi wala hataji vizuri wala karama. Sasa hivi tunaona wakarimu wanawataja vizuri watu wa bid'a, alafu watu wa sunna wakati huo huo anawataja vibaya kwamba hao ni hajawira. Allahu musta'an. Sasa huu ni mwenendo mbovu aliokuwa nao huyu bwana, ambao si mwenendo wa Ahlus Sunna wal Jamaa, hata kama watu wake watashukia, lakini ndio hivyo. Na inapoelekea huyu bwana huenda akaja kaelekea
Siafu 95 Society blogspot.com. Kul haqa wa in kana murra.
kuwa karibu zaidi na masufi au akajiunga na usufi, ila atubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtaona haya miaka ijayo mbele. Sababu kwanza taadhim kidogo kidogo maana yake nini hiyo? Maana wale kidogo nina moyo wazuri wale kuliko wale sunna wal jamaa. Zamani kipindi bado anadhihirisha ile kwamba na ghera na nini, aliwahi karibishwa kufanya muhadhara msikiti wa barabara ya sita, msikiti wa Barahiani. Wale Watanga wanaojua msikiti huo, msikiti wa barabara ya sita. Alikataa kufanya muhadhara ndani ya ule msikiti kwa vile kuna nini? Ha? Kuna picha, kuna jamaa anachukua picha. Sifanyi muhadhara, kacha. Si ndio? Haya, kwenye hiyo ndoa anapigwa picha, anaona. Japo ni muongo, anasema eti picha zimechukuliwa. Mara nyingine anasema wakati picha zinachukuliwa hakuona. Ilikuwa kwa siri. Zimechukuliwa picha kwa siri. Kijana mmoja akachukua picha kwa siri, si mtaji. Anafanya munkar hapa, anamnyamaza, anamstiri yani. Anafanya munkar anamstiri, amsemi, si mtaja. Mara nyingine anasema mara nilipoona mapicha yameshatoka, haya, ile imani iko wapi ya kuona munkar? Watu wamechukua smartphone yao wanapiga picha. Ulikataa muhadhara. Jamani, muhadhara si kitu adhim, kinaelimisha umma, wanatoka na faida. Lakini kuna tendo la ndoa lile, kwa sababu kuna maslahi ya mkwe wake pale, kamwambia wewe bwana simamia hapa. Kama ni mtu anapelekwa kichwa mchunga na watu ambao hata hawajui dini, maadamu maslahi yake ndivyo alivyo. Waila kilichomzuia asiondoke ni nini? Na mwanzo akakataa kufanya muhadhara kwenye misikiti ya watu kwamba ina picha. Au kukemea kwa uchache, kukemea kwa ulimi. Sasa ameshika maiki, kilichomzuia na maiki asema jamani, picha ni haram, msipige picha, ashaddu nnasi adhaban yawm alqiyamati musawirun. Amekaa kimya, mapicha yamechukuliwa, yametawanywa kila kona. Alipojua picha zimetawanyika, eti taraji hayo taraji, afu utaraji wenyewe ndo haya maneno mengi yanazungusha huku na huku. Wala uheshimu kweli huyu.
Kadhabu, dajjal, dalun, mudhillun, mulabbis. Anasema picha zilipigwa, lakini mimi nilijua napigwa bwana harusi, sikujua kama napigwa picha mimi. Leo ningejua mimi kwenda mambo yangebadilika.
Na wengine wakawa wanachukua na video. Sasa kwa kuwa watu wakawa wanawapiga picha watu wengine, hasa bwana harusi, sisi tukaona yani tukapatwa na udhaifu huu. Hapa ndio tukazungumza udhaifu uliotupata, kwa maana kwamba hatukukemea kwamba nyinyi msichukue picha. Hatukujua kwamba na sisi kumbe tumo katika picha hizo. Tungejua labda pengine hali ingekuwa tofauti kidogo.
Ndio ujinga huu. Afa anazungumza mbele za watu. Ina maana kuondoa munkari mpaka ujue unafanyiwa wewe munkari. Kama ukiona munkari ufai kuondoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ra'a minkum munkara falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bilisanihi, fa in lam yastati' fa biqalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Wao wanasema mimi laiti ningejua napiga picha mimi mambo yangebadilika pale. Ndio akasema ujanja, toba za kijanja janja hizo. Halafu kusema kwamba wewe unamjua aliyepiga picha, na kijana mmoja alipiga picha kwa siri, sitamtaja kwa sababu hajielewi. Hivi kweli Mafuta ni mtu ambaye yani amuone mtu anamkosea amnyamazie? Ndio amefikia daraja hii kweli? Na kipindi kile cha nyuma anasema hata mtu akiandika kikaratasi kwa mkono wa kushoto au kulia, awe ni khurafi, awe ni takfiri, awe ni khariji, awe salafi, tutamtandika, tutapambana. Anasema maneno haya, tutapambana naye.
Sasa mimi nina kitu kimoja nakwambia, nilivyo mimi kwa ile historia ya mizozo mnayosoma kwa wanawachuoni, mtu akiandika kijikaratasi kwa mkono wake wa kushoto au wa kulia ovyo ovyo, lakini lengo lake ni kuchafua hali ya hewa na kuchafua dawa, mimi nitamjibu, ili mradi ni kutathmini tu athari ya maneno haya yanakwenda vipi. Kama ni maneno hayana athari, maiti yanaachwa tu.
Tunamuona mtu anapiga picha kwa siri, kuna mtu kapiga picha kwa siri, simtaji kwa vile unaficha muovu. Inafaa kwenye dini umfiche muovu? Ha? Mtu amefanya uovu, sio mseme ile tahadhari, watu watanabaina kwamba kweli umefanya munkar. Katika udhaifu, matatizo mengine ya Mafuta. Na hivi ndivyo walivyo, maana kwenye kundi lao kuna watu wabovu, watu wachafu, na wanafahamiana ila wananusuriana kimya, hawasemi. Wao kazi yao ni kuteteana ili waweze kushambulia walioko nje. Allahu almusta'an. Tunaona watu wa sunna wanawataja vibaya, hata wengine hawajamfanyia kosa. Kisa ya Sheikh Yahya, Allahu almusta'an, anapotaja Ahlus Sunna wal Jamaa tukana wengine na wadhulumu. Sheikh Yahya shamdhulumu kiasi gani, sijui dhulma ambayo yaani subhanallah, dhulma ambayo haina mfano. Namna anamdhulumu kwa maneno, anamsema vibaya, anakata maneno yake, anatafsiri anavyotaka yeye ili watu wamuone ni mtu mbaya, anachukua maneno bila kuyafahamu, anachukua maneno kwa watu wenye chuki, anatafsiri, anaeleza. Yote ni dhulma hii kwa wanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Anawadhulumu bila haki, bila haki yoyote, wala bila haki yoyote. Lakini huyu muovu kwenye mapicha yake simtaji kwa vile mtu ajielewi. Allahu almusta'an. Hilo manhaji yake hiyo. Tunasema tauba yake iko kijanja janja kwa sababu gani? Tauba ya Mafuta iko kijanja janja kwa sababu alipoona picha zimeenea kwenye mitandao na akapigiwa simu na watu, ndio hapo akafanya nini? Kataraja. Lakini lau kama yule bwana asingejua, mambo yangeishia chini chini. Hivi unadhania Mafuta angezungumza? Tujalie angezungumza kama angepata taraja. Mbona kuna makubwa mengi umeyafanya hata kwa taraja, na ameahidi mengine na kutaraja. Alipokuja Moshi juzi juzi hapa, alaka aliambia alikuwepo pale, ameambiwa masala ya Muhammad bin Abi Bakar, alimshambulia Sheikh Yahya akamtukana kwamba ni jahil, hajui maswahaba, ni mtu ambaye yuko chini kabisa, mwanachuoni huyo. Bwana anamshambulia mimi talib, mwanachuoni, tukana matusi mabaya, sema vibaya, mwanachuoni amshambulia, hajui maswahaba, hakuna mwanachuoni hata mmoja amesema Muhammad bin Abi Bakar ni sahaba. Haya, sahaba wa vipi huyo? Anazungumza maneno mabaya.
Na hali ya kuwa wanawachuoni wote wanathibitisha, wanawachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa wanasema Muhammad bin Abi Bakar si sahaba. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki, Muhammad bin Abi Bakar ni kichanga, kina miezi mitatu sijui, hakuwahi kumwona Mtume wala hakupelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba wa vipi huyo? Kama ni huyu sahaba wa vipi huyo? Sasa msizee maneno ya Sheikh Islam bin Taymiyyah. Nilikuwa kuna maneno mazuri yamezungumza Sheikh Islam bin Taymiyyah, nitawasomea baadaye inshallah ili niokoe muda. Lakini chukueni kwamba Muhammad bin Abi Bakar si sahaba.
Tumemthibitishia kwamba huyo ni sahaba kwa ushahidi wa maneno hawa hapa wanachuoni Ahlus-Sunna wal Jamaa. Alaka alikwenda kumuuliza juzi juzi alipokuja hapo, hilo nikifika nitalitolea tambihi, kama tulifanya itlaq, kama tulisema moja kwa moja, eti angalia ujanja mwingine huu. Maana yeye ni mjanja wa maneno. Eti kama nilisema, kama itakuwa nilisema hakuna mwanachuoni hata mmoja, nitakuwa nilikosea. Amezungumza tofauti tofauti, si sahaba, sahaba wa vipi huyo, hakuna mwanachuoni, masehemu mihadhara, sehemu tofauti tofauti anazungumza maneno haya.
Halafu kudai kwamba Muhammad bin Abi Bakari ni sahaba, usahaba huo aliupata lini? Muhammad bin Abi Bakari afariki, Mtume sallallahu alayhi wasallam afariki, Muhammad bin Abi Bakari ni kitoto cha miezi mitatu.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao tunasikiza maneno mazuri na kuyafanyia kazi. Radhi hii inaendelea bado. Kassim Mafuta, nasema tena, nasema tena, nitaendelea kukuita fasik, hizbu, wewe murjif, tutaendelea kukuita majina yote ya ovyo kwa sababu wewe mwenyewe mshenzi, muhuni, tena fasidi. Hii radi inaendelea. Kama huja subscribe, bonyeza alama ya kusubscribe na alama ya kengele. Ukibonyeza alama ya kengele, manake kila clip ambayo itatumwa kupitia channel hii itakufika kwa wakati. Kassim Mafuta, mpaka maji uite mma, we mshenzi, uchafu wako ni mwingi kuliko manufaa. Mapicha ya ajabu ajabu hujaanza kuyapiga leo, umeyapiga zamani. Hicho kitu niliwahi kusema, umeyapiga zamani na una mapicha mengi ya ovyo, na upo kwenye dini kwa ajili ya maslahi ya tumbo lako. Njaa inakuchanganya. Na nyie mnatoa comment chini hapo, mnatukana mie. Mimi nafurahi tu kila mkitoa comment, mimi kwangu ndo na enjoy. Yani mimi kila mkijaza comment hapo chini ndo nafurahi sana, wala sijali chochote. Kwa sababu nyote wanafunzi wa Kassim Mafuta mnaumwa, kwa sababu Kassim Mafuta ameambukiza virusi. Kwa hiyo hapa ndo sehemu ya kutolewa hivyo virusi vyenu, wahunie.